Uganda imeandaa shindano lake la kwanza la urembo kwa watu walio na ulemavu wa ngozi. Miongoni mwa washiriki 22 kutoka wilaya takriban 6, majaji katika mashindano hayo waliwachagua wanaume watano na wanawake watano kuiwakilisha Uganda katika mashindano ya urembo ya Afrika Mashariki ya upande wa wanawake na wanaume mjini Nairobi mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu. Michelle Omamteker, mmoja wa majaji, amelizungumzia shindano hilo.
Today was a momentous occasion because we had Uganda's first persons with albinism auditions for Mr.
Leo lilikuwa tukio la kipekee kwa sababu ya uandaaji wa shindano la kwanza la urembo la watu walio na ulemavu wa ngozi nchini Uganda. Ni muhimu sana.
and Miss Albinism East Africa.
Inasema mengi jinsi jamii inavyochukulia watu hawa kwa namna tofauti.
It is so incredibly important because representation matters.
Shindano hilo lililofanyika katika hoteli moja mjini Jinja, Uganda, lililopewa jina Urembo Pasipo Kujali Ngozi, liliandaliwa na muungano wa Nile wa watu walio na ulemavu wa ngozi wakishirikiana na shirika la kuwahudumia watu hao nchini Kenya, yani Albinism Society of Kenya. Washindi wanatarajiwa kusafiri kuelekea Nairobi tarehe 19 mwezi huu kuungana na wenzao kutoka Kenya na Tanzania katika fainali ya kumtafuta mshindi wa mashindano ya urembo ya Afrika Mashariki ya upande wa wanawake na wanaume.
The reason as to why I applied that I want to take over the stage for
Watu walio na ulemavu wa ngozi walifurahishwa sana na uandaaji wa shindano hilo na kusema mwaka ujao wanatumai watu wengi zaidi watashiriki.
I think next year it will be massive. There will be even more than the 22. I think it's